Ninyi ambao mko Afrika huko hakuna vya kumwabudu Mungu huko. Huku ni kazi mbele. Huku unajua huku sio hivyo vya Afrika, huku vya masaa mangapi unamtafuta Mungu. Huku kabisa ni job job job. Wewe kuzaliwa au mimi kuzaliwa, cha kwanza ni project ya Mungu. Alafu ndipo anaangalia nani atakwenda kuisherehe ile project, nani atakwenda kufanya ile kazi, alafu ndipo unaonekana mwanadamu. Kwa hiyo sio kwamba ni bahati mbaya umezaliwa, kwamba ni bahati mbaya kwa sababu watu wote wanazaa, kwa sababu wote wanakuwa wanazaliwa. Maana kuna wengi kwa sasa wanatamani wazae lakini inashindikana. Wengi kwa sasa wanatamani wapate watoto inashindikana. Na wengi wanazaliwa na hapo hapo wanafariki. Lakini ikiwa wewe uko hai ni kwa sababu kuna project, kuna kazi ya wewe na Mwenyezi Mungu unatakiwa kuifanya. Yeah, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninafurahi sana kuona tuko pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na pia kulisikia neno la Mungu. Kwa majina naitwa Abedi Amuri. Kina cha tusome neno letu, tutasoma katika kitabu chetu cha Yeremia, Yeremia 1:1-5, ndipo kuna neno letu ambalo tutalizungumzia katika siku ya leo. Katika Yeremia 1:5 tunasoma, ijapokuwa sijakuumba bado katika tumbo nalikujua, na ilipokuwa hujatoka bado tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii la mataifa. Amen. Nataka tuzungumze kitu kimoja kifupi sana katika somo letu la leo. Najua kwamba kuna watu wengi huwa wanajiuliza maswali mengi katika maisha, wengi wanalalamika, ninateseka sana, kwa nini nimeshapima haya hili, nimeshapima haya, lakini hakuna kinachoendelea. Na hayo maswali huwa yanatupatia changamoto sana. Na wakati mwingine shetani huwa anatumiliki, shetani huwa anatuzubaisha, na shetani huwa anafanya mambo yake ili tuendelee kuteseka. Lakini pia kuna nafasi ya sisi wenyewe tunaenda kukaa sehemu ambazo zisizo zetu. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe anasema kwamba anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba mimi Mungu nalikujua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, wewe kuzaliwa, ujue kwamba Mwenyezi Mungu alianza kujua tangia hapo awali. Tangu haujazaliwa, haujawekwa katika tumbo la mama yako, sijaweka katika tumbo la mama yangu, Mungu tayari alitujua. Kwa hiyo aliponijua, kilichofanya mimi nije duniani, kilichofanya we uje duniani ni kwa sababu uje utimize kile ambacho Mwenyezi Mungu alikifanya. Kwa hiyo Mungu kabla ya yote huwa anatengeneza kazi ambayo utaifanya. Mungu kabla ya wewe kuzaliwa huwa anatengeneza mazingira, natakiwa nifanye kitu fulani. Kwa hiyo ni project ambazo Mungu huwa anatengeneza kabla hajamtuma mwanadamu. Kwa hiyo wewe kuzaliwa au mimi kuzaliwa, cha kwanza ni project ya Mungu. Alafu ndipo anaangalia nani atakwenda kuisherehe ile project, nani atakwenda kufanya ile kazi, alafu ndipo unaonekana mwanadamu. Kwa hiyo sio kwamba ni bahati mbaya umezaliwa, kwamba ni bahati mbaya kwa sababu watu wote wanazaa, kwa sababu wote wanakuwa wanazaliwa. Maana kuna wengi kwa sasa wanatamani wazae lakini inashindikana. Wengi kwa sasa wanatamani wapate watoto inashindikana. Na wengi wanazaliwa na hapo hapo wanafariki. Lakini ikiwa wewe uko hai ni kwa sababu kuna project, kuna kazi ya wewe na Mwenyezi Mungu unatakiwa kuifanya. Sijui kwamba unanielewa mtumishi wa Mungu. Leo ninakuja na neno hili, inaweza ikawa ni tofauti kidogo au unielewe, lakini najua kupitia Roho Mtakatifu utanielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo project ndio unatakiwa. Kwa hiyo Mungu alikudesign, Mungu alidesign kazi, baadaye akakudesign kwamba wewe uende ufanye kitu fulani. Sasa shida inakuwa ni pale ambapo ulikuja duniani na unaishi kutokujua ni kipi kilikufanya wewe uje duniani. Na ndio maana tunaenda kuingia katika masuala mengi sana, mambo tofauti. Kwa hiyo nakwenda kujikuta mtu anazaliwa, anaanza kufanya kazi nje ya kazi ambayo anatakiwa yeye ayafanye. Na ndio maana tunaendelea kuteseka sana. Na ndio maana tunaendelea kuhangaika sana. Nafanya hiki lakini hakiwezekani. Nafanya hiki lakini hakiwezekani. Hata kama ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaijua, ikiwa kwamba hiyo sio ndo kazi yako, ujue kwamba uko nje na mapenzi ya Mungu. Na hakuna ambacho utakiona kinafanikiwa hapo, kwa sababu uko sehemu ambayo Sio yako. Naona hujanielewa mtumishi wa Mungu. Nataka tuelewane vizuri katika somo la leo. Kwa hiyo ninachotaka kukizungumza ni nini? Ni kwamba unapokuwa unaishi, unapokuwa unaendelea kuishi katika dunia hii, uwe mtu ambao unajiuliza, je, hivi mimi ninafanya kazi hii ndilo kusudi langu? Maana ukiangalia hata Adamu na Eva wakati walipoumbwa, Mungu alitengeneza kwanza kazi. Aliumba, alitengeneza, aliumba hiki, akaumba sijui mimea, akaumba hiki, akatengeneza hiki. Alivyovitengeneza hivyo vyote, alivyovitengeneza, alafu akatafuta mtu ambaye atakuja kufanya kuvichunga. Na hivyo hivyo na wewe ujue kwamba uko duniani hapa, sio kwamba kuzerera. Hakuja hapa duniani kwa sababu uanze kutesa watu. Haujaja hapa duniani kwa sababu wewe ndio uwe mpingamizi wa mambo ya Mwenyezi Mungu. Hapana. Na ndio maana tunaendelea kuhangaika sana, tunaingia kwenye vita vikubwa, tunaendelea kuteseka katika dunia hii. Nataka ujue hili, mtu wa Mungu. Hili ni jambo ambalo ni fupi sana, lakini nataka ujicontrol. Nataka ujicontrol katika maisha yako. Ikiwa hivi ninaishi na kazi hii, je, ndio hii ambayo nimetumwa? Na unaweza ukawa maswali kwa sababu wengi ameshakuwa na miaka kabisa. Tunakaa miaka mingi, lakini unamuuliza mtu, hivi wewe kabisa hiyo ndio kazi yako? Anasema mimi sijuaki kazi ambayo mimi naweza nikaifanya. Najua hili somo tutalifuatilia hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo tutalishukia tujue namna gani utalitambua kusudi ambalo Mwenyezi Mungu alikwenda kukufanya wewe upate kuonekana kuwa mwanadamu. Kwa hiyo tunatakiwa kusimama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa wewe ulikuja na kazi maalumu, inaweza ikawa kazi ya Mungu ambao wewe ni mtumishi wa Mungu ambao ulipewa kazi ya uchungaji, alafu unakuja kufanya kazi sijui ya walimu, unaenda nje. Na ndio maana utakwenda kujikuta watu wengi sana wanasema waone unachokifanya kwa sababu uko kwenye line ambayo sio yako. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mwinjilisti, unasimama kwenye nafasi ya uinjilisti. Inapokuwa wewe ni mwalimu, unasimama nafasi ya walimu. Inapokuwa wewe ni mchungaji, unasimama kwenye nafasi ya uchungaji. Hiyo ndiyo kazi maalum ambayo Mwenyezi Mungu alikudesign na akakupatia hiyo kazi ili uje uifanye. Sasa unapoenda nje, unapoenda kwenye kazi nyingine, tutakuwa hatukuoni kwenye nafasi yako, kwenye chumba chako watu hawakuoni, kwenye chumba chako hata Mwenyezi Mungu hakuoni. Umeenda kurukia kazi ambayo sio yako, umeenda kurukia nafasi ambayo sio yako, na hiyo ndiyo matatizo ambayo inaingilia, na ndio maana tunaonekana kwamba hatufanyi kazi. Na kazi zingine hata hizi za kimwili, kazi hizi za kimwili vile vile tuwe watu ambao tutakuwa angalisho sana. Kuna watu ambao wanaendelea kufanya kazi ambao sio zao. Mtu anafanya kazi kwa sababu tu ni kule, mtu anafanya kazi tu kwa sababu unajua maisha haya, mtu anafanya kazi kwa sababu hivi nikikosa kufanya hapa nitaishi namna gani? Unafanya kazi lakini iko nje na kazi ambayo Mwenyezi Mungu ameendelea kukuumba. Nataka siku ya leo neno hili lifanye kazi katika maisha yetu. Ikiwa wewe upo na hujajua kwa nini niko duniani, haujawa bahati mbaya. Ujue kwamba upo katika dunia hii, kuna kusudi ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya. Na hauko kwamba alikosea, haiko kwamba inakuwa ni kawaida, hapana. Kuna kusudi, na hiyo kusudi tunatakiwa kuitetea. Unatakiwa utimize kusudi. Kwa hiyo usipoteze muda sana, usipoteze wakati sana, ili ukose kutimiza kusudi ambalo Mwenyezi Mungu amekuumbia nalo. Najua kwamba utanielewa, lakini somo hili litaendelea. Somo hili litaendelea, tutaendelea kabisa kuangalia namna gani ya kujitambua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Namna gani unaweza ukatambua kusudi la Mungu ambalo alilolifanya ili wewe upate kuwa jinsi ulivyo. Nataka niseme kidogo na watu ambao wenzetu ambao wanaenda huko mji, ambao wanatoka nje ya Afrika wanaenda Maulaya huko. Wale ambao wanaenda Maulaya, na ndio maana unakwenda kujikuta mara kwa mara wanalalamika, mara kwa mara wanasema huku tunateseka, mara kwa mara wanasema huku tunahangaika. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kazi ambazo wanaendelea kuzifanya sio ndio kusudi la Mungu kuwaumba wao. Hapana, wengi sana wanajiingiza kwenye makazi ambazo sio zao, ambazo Mwenyezi Mungu hakuwaumba kwa sababu watimize hizo kazi. Na shida sana inakuwa ni pale unakwenda kujikuta watumishi anapoenda Ulaya, anapofika tu sijui Marekani, Australia, Canada, anafika sehemu zote hizo, anaanza kukuambia kwamba ninyi ambao mko Afrika huko hakuna vya kumwabudu Mungu huko, huko ni kazi mbele, huko unajua huko sio hivyo vya Afrika, huko vya masaa mangapi unamtafuta Mungu, huko kabisa ni job job job. Nataka nikwambie hivi, Ikiwa kwamba Mungu alikuumba kwa sababu ya job, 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 kweli utaona hiyo job kama ni ya faida mbele zako. Lakini ikiwa Mungu alikupatia na kazi nyingine maalum ambayo unatakiwa kuifanya, lakini wewe unaikataa kwa sababu ya job, ujue kwamba hakuna atakayeona hiyo kazi yako na hakuna utakachokifanya katika hiyo kazi yako. Na ndio maana tunaendelea kuteseka, tunaendelea kuhangaika kwa sababu ya nini? Hata kama anapata milioni, hata wewe unafanya kazi kwa saa unapokea dola 100, kwa saa moja unapokea 100, hata kama upokee ngapi, na ikiwa uko nje na ile kazi yako, ujue kwamba hapo hakuna kingine kitakachofanyika. Baadaye utasema umelogwa, baadaye utasema kwamba watu wa Afrika na maana hatupendi kuongea nao, baadaye utasema hiki na hiki, kumbe wewe mwenyewe ndio umeendelea kujiingiza sehemu ambayo sio yako. Kwa hiyo angalia muda, tenga muda. Mungu, nataka nijue kazi yangu maalum. Na hakuna kazi ambayo unaweza ukapewa na Mungu ambayo ikimbie kazi ya Mungu. Hapana. Hakuna ambayo utakuja kutuambia kwamba mimi nilipewa kazi ya kufanya biashara, alafu hiyo biashara vikukataze wewe kumwakilisha Mungu. Hiyo kazi haipo. Na ndio maana nataka tupate kuelewana, watumishi wa Mungu, tupate kujiangalia, tusiishi katika mateso, tusiishi katika kuhangaika. Najua neno hili litafanya kazi katika maisha yetu. Amen.